Kwanza mimi naitwa Ado November, ni rais wa Shirikisho la Muziki Tanzania, lakini vile vile ndio kiongozi mkuu wa Chama cha Muziki wa Injili Tanzania. ENOCK JONAS ni mwanamuziki ambaye ni mwanachama wa Chama cha Muziki wa Injili Tanzania, lakini pia Enock ni mwanachama wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Pia Enock ni mwanachama wa Copyright Society of Tanzania, nikiwa na maana COSOTA. Na mwaka 2012 Enock alirekodi wimbo wake ulikuwa unaitwa Zunguka Zunguka, lakini wimbo ulikuwa unaitwa Wema wa Mungu almaarufu kama Zunguka Zunguka. Na bwana Enock baada ya kuwa amefanya kazi ile alisajili nyimbo zake COSOTA, na maana yake ana haki miliki zote. Sasa hivi karibuni tumepokea wito wa wanasheria ambao unamtaka Bi Zuhura Othman Soud aweze kulipa kiasi cha milioni 500. Huyu Zuhura jina lake halisi anaitwa Zuchu, kwa kutumia mahadhi ya wimbo wa ENOCK JONAS, lakini pia kibwagizo, melody pamoja na aina ya uchezaji. Na sisi kama shirikisho la muziki ambako Enock ni mwanachama kutoka Chama cha Muziki wa Injili tumepokea hii, na kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Baada ya hapo nilimtafuta kiongozi wa Chama cha Muziki wa Kizazi Kipya Bwana Mike T au Mike Mwakatundu pamoja na Soggy Dog Anta ambaye ndio katibu mkuu. Baada ya pale wao walitufahamisha kwamba Zuchu sio mwanachama wa chama chao. Kwa hiyo Zuchu ni kama anakwenda yeye mwenyewe jinsi alivyo. Na hata hivyo, kutokana na utaratibu wa Baraza la Sanaa la Taifa na utaratibu ambao umewekwa na serikali yetu, Zuchu awe mwanachama wa Chama cha Muziki wa Kizazi Kipya, asiwe mwanachama wa Muziki wa Kizazi Kipya, bado ni mwanamuziki ambaye sisi kama shirikisho la muziki tuna wajibu wa kumsemea, tuna wajibu wa kumlinda, tuna wajibu wa kumtetea yeye na watu wengine wote. Kwa hiyo nilichojaribu kufanya pia nikamtafuta mwanasheria wa Wasafi Bwana Frank Modestus, nikamtumia zile document, akaniambia bwana, mimi ndo naziona hapa, lakini mbona sioni kama kuna chochote kimevunjwa, lakini anyway nitakucheki asubuhi. Kwa hiyo malalamiko ya Bwana ENOCK JONAS anasema alimtafuta Bwana Hamis Taletale aka Babu Tale na kumwambia bwana, mimi kazi zangu nimeibiwa. Babu Tale akamuuliza unataka shilingi ngapi? Enock anasema nilizungumza nikamwambia nipe milioni 10. Babu Tale akamwambia hata milioni mbili, milioni mbili sikupi. Sasa Enock alichukua hatua ya kwenda kwa wanasheria. Alipofika kwa wanasheria, hatua zikaanza kwenda, na hatua zilipoanza kwenda ndicho hicho ambacho kimefanyika, na sisi nakala tunayo. Kwa mimi kama kiongozi mkuu wa shirikisho la muziki bado nasisitiza, Wasafi au management ya Zuchu wanaweza kukaa na Enock, kwa sababu tumeona wataalamu mbalimbali kutoka vyuo vikuu mbalimbali wakiwa wanaonyesha namna gani ambapo melody, wamechambua wimbo kwenye nota, namna gani ambazo zimechukuliwa kwa asilimia kadhaa ambazo zinazidi 60 na kitu. Sasa ni kitu ambacho nashauri vijana wangu wakae hawa wakubaliane, kwa sababu Enock analalamika, anasema yeye wa Kristo wanamlaumu sana Enock kwamba kwa nini amechukua wimbo wake wa Mungu ameupeleka kwenye nyimbo za dunia, ni kama anamkashifu Mungu anayemwabudu. Ndicho ambacho Enock anasema, na wameanza kuvunja CD zake, flash zake, na wanasema hawatamsikiliza tena. Enock kama Enock, yeye amekuwa akiishi akipata mkate kwa kupitia mziki. Kwa hiyo anajiona kabisa kupitia kitendo alichofanya Bi Zuhura Othman Soud kimemlemaza yeye, kimemtia kwenye ulemavu wa maisha, kimejeopardize his career. Kwa hiyo sasa anaona kabisa hataimba tena, na walau milioni 500 imfute machozi aweze kuishi maisha mengine ya kawaida. Na Enock anasisitiza, anasema kabisa kwamba hichi sio kitu kipya kwake, kwa sababu mambo haya yametokea mengi sana, yametokea mengi mno. Hata baadhi ya labels mbalimbali wanamuziki wanapojitoa, wamekuwa wakidaiwa hela nyingi, milioni 800, bilioni 1, milioni 600. Kwa hiyo haoni kama hichi ni kiwango kikubwa sana kwa level ambayo wenzetu au wenzake anaona wamefaidika sana kutokana na ule wimbo ambao umechukua mahadhi yake bila ruksa yake. Na kitu hichi cha Enock kimeleta mwamko kwa wanamuziki wengi. Kuna mwanamuziki ambaye alikuwa top wa hii nchi wa Bongo Flava muda mrefu sana, nisingependa kumtaja jina. Mwingine alikuwa na hit song zaidi ya 10. Kuna wimbo mmoja wa Bongo Flava umetoka wiki mbili zilizopita, umekopi nyimbo mbili kwenye wimbo mmoja, wameimba hao vijana wapya wawili. Wale wanamuziki wa zamani nao wameandaa mashtaka, wanawadai Bongo Flava wenzao hao mabilioni kwa kutumia vibwagizo vyao, korasi zao bila ruhusa.
Kwa naona sasa muziki unakuwa, naona tunakoenda ni hatua sasa watu watakuwa wanatunza haki miliki za watu mbalimbali. Inatoka kwenye kunungunika moyoni inakuja kwenye kufanyia kazi. Mimi nakumbuka nilifuatwa na mtu anaitwa Kalala Mbwembwe. Kalala Mbwembwe alinifuata kama kijana wake, kama yeye ni rafiki wa mzee wangu, akaniambia, Ado, mimi nasikitika sana, Papi Kocha pamoja na Nguza Viking wamechukua wimbo wangu wa Fanta pasipo kunihusisha. Na ule wimbo ulihit sana, wala hakuna mtu yote aliyeshtuka. Yule mzee alikuwa anaumia tu moyoni mpaka anafariki, anaumia kwenye moyo wake. Sasa naona kama vijana wanaanza sasa kudai haki yao kwa namna hii, hiyo kwamba Enock atapata haki au hatapata haki, naona kuna mwamko kwenye kujua sheria. Lakini pia tu niseme kwamba ni muhimu kutunza kazi za watu, lakini ni muhimu kuheshimu kazi za watu, sio kuchukua uhuni. Unajua, ikithibitika na mahakama kwamba kweli huyu mtu alichukua huu wimbo, maana yake amebaka, yani ni ubakaji wa haki. Sasa kwenye sheria wanasema sio tu haki ifanyike, haki ionekane ikifanyika. Kwa hiyo ni hayo tu, kama nilivyosema, naitwa Ado November, rais wa Shirikisho la Muziki Tanzania. Ninasisitiza tena kwamba kampuni ya Wasafi kama kweli wakipima wakiona wamechukua hichi kibwagizo kweli kwenye wimbo wa Zuchu, basi wakae na Enock wayamalize haya mapema mara moja, basi muziki uweze kwenda mbele, maana wote hawa ni vijana wangu na mimi ndio nawasemea.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.